Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hujambo mpendwa, mahali popote ulipo, uhali gani? Unaendeleaje? I hope Mungu amekulinda na amekutenda mema. Nami nashukuru Mungu, siku yangu imekuwa nzuri. Licha dakika za mwisho mwisho, mida ya saa 2 kuingia saa 3, karibu meno yangu iende. Lakini nashukuru Mungu, sijaumia wala yani haikuingia ndani zaidi, lakini nimeumia. Kuna kitu kimefanyika, na kimefanyika kwa sababu gani? Kuna video nilikuwa na watch kwa simu yangu ya ibada tu, ya ibada tu, na baada ya kuwatch hiyo video nikageuza simu nikaweka wimbo. Nimegongeka tu bila kujua nimegongwa na nini. Kwa hivyo nasema hivi, nyakati na majira tunayoishi wapendwa, ibada ni nyingi, ibada ni nyingi sana, na kila mtu anadai ya kwamba anamtolea Mungu ibaada. Mpendwa, amini Mungu wako peke yako kwa siri. Muite Mungu maadamu anapatikana. Usiniamini hata na mimi, maana njia zangu wewe huzijui, ila Mungu peke yake ndiye anajua. Vitu vyenye nimekuwa na watch ni vitu vyenye vinafanyika na watu watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa. Unaona, vitu vyenye nimekuwa naona ndio nikatoka nikapata hii jeraha. Yaani hata nikikwambia venye nimegongeka huwezi amini. Ilikuwa sijui ni meno ing'oeke kwa sababu sija comment, sijafanya chochote. Sasa ikawa ni chapo damu yangu itoke, lakini nashukuru Mungu amenilinda. Kipindi chenye tunaishi, majira yenye tunaishi wapendwa, ni hatari. Hakuna wa kuamini chini ya jua leo hii, hakuna mwaminifu. Na tukaribie watoto, tukaribie watoto. Wewe unaweza kuwa kwa njia ya Mungu, unamtafuta Mungu kwa bidii sana, lakini kumbe mtoto amepotea. Sababu mpaka na watoto wametekwa nyara, eh? Sababu ya tamaa ya pesa. Watoto wako tena wengi sana, wazazi wako, wamama wako, eh? Usiwahi ona mtu anatoka huko na ushuhuda anakuja anasema ya kwamba oh, siku hizi masharti tulipunguziwa, wamama sasa wamejiunga, sasa wamama pia wanaweza fanya, wanaweza hawaitishi sadaka 1 2 3. Ni ukora wa shetani, ni ujanja wa shetani. Hataki kwenda jehanamu peke yake, anatafuta marafiki wa kwenda na yeye. Be very much careful my dear. Makinika, makinika. Hili neno shetani analijua, shetani analijua juu wanatumia Biblia Mwanzo 4:21, wanatumia Biblia. Sasa ataweza kusomea mstari uone, ah, na kumbe hata huku ni ibada. Angalia ibada tunazoingia ndani wapendwa. Ibada venye uliingia umesimama tu, hakuna kiti cha kukalia. Angalia symptoms za hiyo ibada inakaaje. Unaweza kuwa umealikwa, hujui. Naweza kuambia kuja dada yangu twende ibada, kuja ndugu yangu twende ibada. Angalia ibada yenye umekaribishwa ni ibada ya aina gani. Angalia ibada yenye umeenda, usifungike tu macho, umeingia umeingia. Hapana. Na kukunywa kunywa tu juice kanisani, tu juice juice, tu chakula chakula kanisani, ati wageni sijui watengwe wakunywe juice sijui nini na nini. Avoid those things. Na kuonya wewe mwenye una roho wa Mungu, na kuonya wewe mwenye unamtaka Mungu wa kweli. Avoid vitu vya kukaribishwa makanisani na kupewa juice. Avoid vitu vya kukaribishwa makanisani kila Sunday kuna sherehe. Avoid vitu vya ibada ibada sijui ya viongozi sijui nini ni juice, juice especially juice. Chungana na hizi vitu sana, utajiingiza kwa maagano yenye hujui, utajiingiza kwa maagano yenye hujui, maagano yenye huna ufahamu. Hizi chain zenye tunavaa kubwa kwa shingo hivi, hizi saa, oh my God, rehema za Mungu zitoshe, rehema za Mungu zitoshe. Usiwahi ogopa kujua kitu. Yaani mimi nafuatilianga maana nataka nijue, pengine mtoto wangu anaweza kuwa ndani na pengine kwa alama na signs kama hizo anaweza kuwa anafanya na mimi mwenyewe sina ufahamu, mm? Na kumbe mtoto hakuko.
So mimi nafuatilianga na nahakikisha kuona ni nini mwisho wa hii nini, ni nini maana ya hii, ni nini maana ya hii. Nafuata kwa sababu niko duniani, sijaenda mbinguni bado. Mbinguni ni kupumzika, lakini hapa duniani ndio mahali penye baraka zangu zipo. Lazima nijue hizi baraka ndazipata kwa njia gani, za halali, naitwa wapi, naalikwa wapi, naalikwa kwa kikundi gani, hiki kikundi kina Mungu ndani, ni Mungu wa kweli wanayemwabudu. Lazima nitafute kujua, lazima nitafute kujua. Wapendwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mambo mengine jifunze tu kwa kuona, sio kwanza lazima ushike kwa alama kama Thomas ndio ujue ya kwamba hii vitu ni real, vitu zipo na zinafanyika. Tujifunze neno la Bwana jioni ya leo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 4. Tutasoma kwa kurukaruka kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu vile atatusaidia. Ndaanzia penyewe. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo na Masadukayo kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini si Yesu mwenyewe aliwabatiza, bali ni wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alipokuwa hana budi kupita katikati ya Samaria, basi alifika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani. Naye ilikuwa yapata saa 9, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. 9. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye maji, naye akuombaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, hauna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hii story unaijua. Hii story unaijua. Point yangu iko hapa. 20. Akasema hivi, baba zetu waliabudu katika mlima huu. Ninyi husema, yani Wayahudi husema, ninyi husema ya kuwa, ninyi husema baba zetu waliabudu katika mlima huu. Ninyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, sadiki, saa inakuja ambayo waabuduo Baba, saa inakuja hamtaabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mwabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Haleluya. Kuna ibada yenye huyu mwanamke Msamaria alikuwa anaijua pale kwao.
Penye walizaliwa tangia utoto wao, wamelelewa pale, na waliambiwa huo mlima ndio mlima wa ibada, na waliishi siku zote kwenda kwa huo mlima kuabudu. Lakini sasa Yesu anamwambia kwamba saa inakuja na saa ipo ambapo waabudu halisi hawataabudu katika huu mlima, na wanahitajika kumwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa, ulizaliwa kwa dini ya baba yako, ulizaliwa kwa dini ya mama yako, ulizaliwa kwa dini ya ukoo wenu, ulizaliwa kwa madhabahu uliyoyapata kwa ukoo wenu. Na haya madhabahu unaambiwa ya kwamba tangia kizazi hata kizazi kule nyuma, hii ndiyo madhabahu tumekuwa tukifanyia ibada. Yesu anakuambia jioni ya leo, unaabudu kile kitu ambacho haukijui. Lakini Yesu amekuja na ibada ambayo yeye anafanya ibada ya kweli na amina. Hii ibada yenye Yesu ameleta ni ibada ya ukombozi. Akukomboe kutoka kwa huo ukoo ambao ulizaliwa ndani. Akukomboe kutoka kwa hayo madhabahu unayeamini kwamba haya madhabahu ni ya babu zangu, ni ya nyanya zangu. Nilizaliwa nikapata babu yangu kwa hii kanisa. Nimelelewa kwa hii kanisa. Sababu nimeona mahali pale wakisema ya kwamba haya madhabahu unaweza ridhishwa. Haya madhabahu unaweza chaguliwa. Haya madhabahu unaweza jiingiza. Sasa wewe ni madhabahu gani ambayo uko ndani yake? Ni madhabahu ya aina gani ambayo wewe unaamini ya kwamba haya madhabahu ni ya ukoo wenu? Ama haya madhabahu ndio yanayopaswa kuabudiwa pale? Watu wengi leo hii maisha yao, wengi ndoa wengine zilivunjika kwa sababu ya ibada. Wengine wake ndoa zilishindikana kwa sababu ya ibada. Watoto wengine walikataliwa kwa mashule zingine kwa sababu ya ibada. Kwa sababu gani? Imani yenye iko ndani yako, huyo ndiye Mungu wako. Mungu wako ndani mwako, moyo wako. Unasema unamwabudu Mungu wa aina gani? Unamwabudu Mungu wa namna gani? Si kila mahali pa kutolea dhabihu. Si kila ibada ni ya kusema ya kwamba sasa leo ni ibada ya dhabihu. Eh? Kila Sunday ni juice. Ni mbuzi mmechinja. Ni hizi vitu hapana. Mpendwa, kama uko kwa madhabahu ya aina hii, ichunguze sana. Juice na chakula kwa wageni every Sunday, hiyo imewekwa kama dawa, kama kahawa ya kila siku, kila Sunday. Mmejiingiza kwa madhabahu yenye hamjui ni ya kina nani, walianzisha kwa sababu gani. Lakini Yesu anasema ya kwamba saa inakuja na saa ipo ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, mtafute Mungu wako wewe mwenyewe. Hii mambo ya kualikwa kwa makanisa, stop it my friend. Kuahirisha mkutano leo Sunday yuko kwa hiyo ibada, kuna ibada ya kupakwa mafuta, hiyo Sunday ingine kuna ibada ya kukanyaga mafuta, hiyo Sunday ingine kuna ibada ya kukanyaga mchanga wa Israel. My friend, utazoa vingine na vyenye haujui. Utabeba vitu vingine vyenye hauelewi vinatoka wapi, vinaenda wapi. Abudu Mungu wako unayemjua. Jifanyie madhabahu yako ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Yesu akafundisha wanafunzi wake sala, akasema mkitaka kusali salini hivi. Akawafundisha, akakesha nao usiku, akauliza kina Petro, Petro, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja? Wapendwa, tukeshe tumtafute Mungu. Kukesha si lazima kwamba ni Friday leo tunaenda kesha. Ujue leo ni kesha ya watu. Walianza jana ibada inaendelea. Wewe unaongoja kwenda kesha Saturday. Mpendwa mtakatifu, Mkristo mteule wa Bwana, moyo wako ukuwe alert. Taa yako iwake siku zote. Usingoje kwenda ati nitaenda kesha siku fulani. Kesha yetu inakuwa siku fulani. Moyo wako uweke ukuwe na kesha ya 24/7. Kesha mbele za Bwana pasipo kuchoka. Kama vile Roho wa Bwana anavyotushuhudia ndani ya mioyo yetu. Mpendwa, kama Roho wa Bwana ndani mwako anakushuhudia, fanya ibada.
Mfanyie Mungu ibaada pasipo kukoma. Mfanyie Mungu ibaada, si nyakati za kungoja siku ya ibada, si nyakati za kungoja masaa ya ibada. Ni masaa ya wewe kutembea na Mungu katika uwepo wake. Ni saa ambayo ipo wewe na moyo wako. Hili si jambo la watu. Na ujue wokovu si wa vikundi. Mbinguni hatutaenda kikundi. Mbinguni utaenda ukiwa mtu. Utaenda ukiwa binafsi. Mbele ya hukumu hutasimama na ukundi, na kikundi. Ati mimi ni mchungaji wa kanisa fulani. Unaenda na kikundi cha watu wako. Hapana, utaenda peke yako. Utahukumiwa peke yako. Ulifundisha, watahukumiwa kwa sawa na lile neno walilohubiriwa, ile neno walilowafundisha. Ni jukumu lako kumpenda Mungu kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Amehubiri, amefanya vile amefanya, ameenda. Lakini wewe nafsi yako, dhamiri yako ndani inasema nini? Moyo wako unakushuhudia nini? Wakati unakaa, wakati unafikiria, unawaza nini juu ya Mungu? Like, ukikaa hivi wewe mwenyewe unaona hii ni njia sawa, hii ibada ni sawa. Tafakari sana, mpendeze Mungu. Tamani sana kukaa uweponi mwa Mungu. Masaa mengi maliza ukiwa mbele za Mungu. Wacha nafsi yako ikeshe mbele za Mungu. Kuna mambo mengi Mungu anatusaidia katika ulimwengu wa roho. Mungu anatusaidia. Nikiwa hivi niko kazi. Niko kazi. Na kama si huyo Mungu, huwezi. Huwezi. Mara mingi kama umewahi gonjeka ukalala ward na mgonjwa wako, ama we ni daktari, we ni nurse, kuna vitu unavyoona usiku si kawaida. Usiku na mambo mengi. Usiku nakuanga na mambo mengi. Usiku nakuanga tofauti na mchana. Maana Yesu aliwaambia kwamba saa za mchana si 12. Endeni kwa nuru, msiende kwa giza. Maana giza likija, mtu hawezi ona penye anakanyaga, atajikwaa na kuanguka. Lakini kukiwa kungaliko na nuru, endeni na ndani ya hiyo nuru. Na Yesu ndiye nuru. Yesu ndiyo nuru. Kwa hivyo mpendwa, mpende Mungu, mpendeze Mungu, mtafute Mungu kila wakati, kila saa, kesha mbele za Mungu, mpendeze Mungu. Na siku zako zitaongezeka na utapata hapa duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Mungu akubariki na akutende mema. Usiku mwema. Bye bye. Thank you.